Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world where nothing.
Tuko pamoja eh? Are you ready? So kama vile nimewambia ya kwamba tunaenda kwa muda wa kumswali. Najua kila mtu anaweza kuwa na swali yake anataka kumuuliza Christian Bella kabla tuendelee naye. So Christian Bella atakuja, unaona hii kiti hapa, atakaa hapa. Yule ambaye ana swali, ndugu Isma, ningependa unisogezee microphone hapa karibu. Hapo tu kidogo kidogo tu, kidogo tu. So mtu ambaye ana swali atakuwa kwa ile microphone. Christian Bella atakuwa hapa, atakuwa na microphone yake pia. Baadaye uona mswali atakujibu swali yoyote unataka umuulize Christian Bella. Amekuja Azali aye deja kiti yango ya bokonzi ya Christian Bella. DJ Zela, you can play any song for right now. We're going to ask some question to Christian Bella. Aha, nani wa kwanza iko na swali ya kumuuliza? Karibu dada. Dada Rema, karibu. Microphone iko pale, iko pale, iko pale. Ndugu Elvis, ungependa ikuje hapa karibu ama pale ni sawa? Okay. Tunaenda na dada Rema. Unajipresente jina yako kwa Christian Bella. Sio kwangu, hapana. Siwezi kupresente. Kwa nini? We mwenyewe si una maneno yako bwana. We vipi?
Okay, naitwa Rehema, lakini swali ya kusema kwamba kwa nini uliweza kuimba mwimbo wa Msaliti?
Christian Bella, umesikia hiyo swali? Rudilia tena, rudilia.
Ah, nimemsikia. Okay. Kwa wale watu ambao nitambui vizuri, nimeona kuna wakubwa wangu wako pale, kwa itabidi kwanza nijitambulishe pia vizuri kabla kujibu. Mimi naitwa Christian Bella, ni jina langu kabisa. So niko na my AKA like Obama, like a king of the best melodies, CBO, like a Christian Bella Obama. Yeah, oh, mimi nimezaliwa DRC, Kinshasa. Yeah, but sikupata nafasi ya kutoka kimuziki sana. Kinshasa, nikapata deal ya kuja kufanya kazi Tanzania. 2005, nikapata deal, wakanifuata. Bado niko mdogo sana mpaka leo, lakini tangu 2005 wakanifuata kutokana nilikuwa nafanya, niko na talent mitaani, walikuwa wananipenda sana. So jina langu ilikuwa naenda sana kama kuna dogo anaimba vizuri. Nikapata deal ya kwenda Tanzania kufanya music, kutengeneza band. Band ilikuwa ya Ministre wa Defense ya Tanzania anaitwa Kapuya. Alikuwa Ministre wa Defense, alikuwa anataka awe na band, ndo Tanzania unakuwa hivyo. So balikuja kutufuata Kinshasa pale, nikahamia Tanzania. Nilipofika Tanzania nikatengeneza hit song 2005, ndo naanza kupata success 2005. Niliimba ya Wapi Mapenzi, ukisikia nimekufa usiweke msiba, ila sherekea kwa sababu una roho mbaya, we mbaya.
Kemsiba unayo roho mubaya.
Yeah, man. So ilikuwa 2005 ndo nilihamia Tanzania. Nilikuwa na contrat ya 2 ans ili nirudi Congo, lakini nilipofika pale nikaanza success, ikawa too much success, watu wananipenda, nyimbo zangu zinapendwa. Ilikuwa tabidi tu nihamie Tanzania. Mpaka leo nikahamia Tanzania, nikawa kabisa Mswahili. Yani mimi ni star wa Swahili, mimi nawakilisha Congo ndani ya East Africa. Nilipofika Tanzania kwa sijui Kiswahili kabisa, lakini naongea Kiswahili hata kuliko Waswahili. Nikajua Kiswahili vizuri, nyimbo zangu natunga kwa Kiswahili. Mpaka leo hii niko kwenye game tangu 2005 mpaka leo 2019. Nahitaji pongezi kwa sababu ilikuwa sio nchi yangu, lakini nimefight mpaka leo. Yeah.
Makofi bwana.
So nimefight pale tangu 2005. Kina Diamond ametukuta kwenye game. Kina Diamond amekuja, sisi tulikuwa tunaimba, kina Diamond wanatushabikia. Mimi kama Congolese naakilisha Congo na Tanzania, nipo tu kwenye top 5 ya mastaa makubwa Tanzania.
Yes, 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 yes.
Na kitu kizuri ambao nashukuru Mungu sana ni kwamba president ambaye yuko Tanzania sasa hivi ni mtu ambao ananiamini sana, ananipenda.
Tunakuonaka baba.
Kwa hiyo Ikiwa na event, ikiwa na evenement ambao president anaita ba president nyingine ya Afrika wanakuja pale White House ya Tanzania, bananiitaga naenda kuperform. Kabila alivyokuja pale, mimi ndo nilikuwa na perform.
Tuliona baba.
Fachi amekuja, mimi ndo nilikuwa na Fachi pale na ma president.
Tuliona baba.
So ni nafasi kubwa sana, mimi nashukuru, lazima muwe proud na mimi kwa ndugu yenu, niko fighter sana kule na fight. So nahitaji support yenu, nahitaji support. Najua mko huko, lazima msupport ndugu zenu. Wanasemaka sisi Bakinwa tunakuwa tunajidai sana kwamba bastar banatoka tu Kinshasa, lakini mjue kama mbuko na star pia Mswahili. Mimi naimba kwa Kiswahili, kwa hiyo natengeneza muziki ya Kongo kwa Kiswahili. Kwa hiyo tunatangaza Swahili, mimi natangaza Swahili, lakini nimezaliwa Kinshasa, siimbi Lingala, niko star ya Kiswahili. So nishakuwa Mswahili. Okay, wimbo ya Msaliti, na kujibia swali yako sasa.
Okay.
Wimbo wa Msaliti nilitunga ilikuwa 2010. Okay, ilikuwa tu story ambayo ilikuwa kwa rafiki yangu, ambayo experience nilipata kwa rafiki yangu ndo nikatunga wimbo, but sio kama real story yangu mwenyewe. Ilikuwa story nilikuwa naona kwa rafiki yangu, maisha yake na girlfriend yake, ndio ikafanya ilivyokuwa kama nazungumzia hiyo wimbo. Kwa hiyo hiyo vitu nilikuwa naona kwa rafiki yangu ndio ikafana na nikaandika Msaliti. Yeah, nilishoot video Sweden. Yeah, video nilishoot ya Sweden 2011. Yeah, ndio hivyo. Asante sana. Sijui kuna swali nyingine. Yeah.
Yeah, ingine question ulisema jana kama next year utakuja na Hamisa Mobetto na Alikiba. So hatuwezi kujua kama ni mwezi gani au tarehe ngapi unaweza kuja mwaka kesho.
Okay, kuanzia Disemba tutatangaza hizo show. Nitakuja na Hamisa, ni kweli. Hata hiyo safari ilitakiwa nije na Hamisa. Lakini Hamisa alikuwa na contract zake za nywele, anatangazaga nywele. Alisign new contract, so ilikuwa tabidi sasa hivi atumike ma promotion ya, ndio maana sijakuja naye, lakini alikuwa anajisikia vibaya nilivyokuja kwa sababu tuko na song naye Boss, kwa anapenda yeye alikuja kwangu ni msupport ki music. Yeye ni star kama model, but kwenye music mimi ndo nilikuwa kama namsupport, nikampush. Nilifanya naye Boss ikampush kabisa, watu wakamuona. So anapendaga kwenye matamasha ni mbebe pia, ni muintroduce kwa watu vitu kama hivi. So next year Ali Kiba ni rafiki yangu wa karibu sana. Tukafanya wimbo na Garamia. Baada ya wimbo na Garamia, tunatarajia tena tutoe wimbo nyingine. Kwa hiyo tutakuwa na nyimbo mbili. So kuwa na nyimbo mbili tunaweza kufanya tour na Ali Kiba. Yeye na nyimbo zake, mimi na nyimbo zangu, tukiwa pamoja tuna two songs. Kwa hiyo umoja wetu tutafanya impact zaidi. Ni kweli next year tutakuja kwa sababu tunafungua ofisi yetu hapa, ofisi ya Christian Bella, natengeneza base hapa. Hiyo inaitwa CBO, yani kama Christian Bella Obama Music. Hiyo Christian Bella Obama Music nitakuwa na deal na artist ambao wana talent lakini hawapati nafasi ya kutangaza muziki yao. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia artist ambao wana talent, tunakuwa tuna sign. Unajua kuna artist wako hapa lakini wanafanya muziki yao inaishia kwa marafiki tu, anaweka tu WhatsApp, YouTube, wanaangalia kama marafiki, lakini wanatakiwa izitangazwe kule nyumbani, kwamba namaanisha Afrika, sehemu za Kiswahili kama Tanzania, Burundi, Uvira, Bukavu, Goma. Huwa naenda sana kufanya show kule, mapokezi na kwa makubwa, watu wanipokea sana, radio za kule, najua system za kule. Kwa hiyo mimi naweza nika promote, naweza nikasaidia pia vijana kama mimi nilivyofika, natakia pia nitoe vijana wengine kwamba hata akiwa hapa anaweza kafanya kama ana talent, tunaangalia beat gani, muziki gani anaweza kafanya, tutakuja nao pale, labda tunaangalia huyu artist tunamsign, ikifika pale Tanzania tunajua jinsi gani kufanya promotion ya East Africa, sio tu Tanzania, East Africa, Tanzania, Kenya, Burundi, Uganda, Rwanda, Congo, East Congo, Bukavu, Goma, Kalemi, Lubumbashi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunajua hiyo system. So ndo hivyo, tutakuja na Hamisa na Alikiba next year.
Haya, tunakukaribisha.
Okay, asante sana.
Yeah.
Red Pro Media. Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world.